Karibu tena mtazamaji, tunaendelea kuchambua bunge la 12 ambalo litaapishwa wiki kesho, na naona kauli zenu zimeingia. Obiero Odivina Mora unasema kwamba inahuzunisha sana na kuvunja moyo kuona kwamba bunge la 12 limejaa watu ambao wanamthamini kiongozi wao kuliko wale wa Kenya ambao wamewatuma bungeni. Haya, Ezekiel Elikana unasema kwamba Naivasha iko tuned, shukran sana. Steve Gishana anasema wabunge waweke masuala ya taifa mbele kwanza. Mwingine Simon Kandie anasema mimi nimeghadhabishwa na matamshi ya hawa wabunge kuhusu mishahara. Ikiwa hawajaridhika na mpango wa Sarah Serem wajiuzulu tu. Enoch Onchoke anasema Zubeida, hawa wabunge wanafaa walipwe 50,000 ningekuwa SRC. Watu watakutumikia vipi wapo watalipwa 50,000? Labda tuingilie hapo ambapo wengi wanaona kwamba maslahi ya mwananchi hayajatiliwa maanani na wale viongozi wanaochaguliwa kwenda kuwawakilisha. Je, kiongozi anapochaguliwa kuna yule ambaye amesema kwamba wengi wao wanamwabudu tu yule kiongozi wao kuliko yule mwananchi ambaye amemtuma. Je, viongozi wanaelewa kile ambacho kimewatuma kule bungeni au wanakidunisha tu ama hawakidhamini? Na wale wananchi pia wao wenyewe pia wanaelewa wale waliowatuma majukumu yao yanastahili kuwa ni yepi?
Nafikiri jambo ambalo ni muhimu sana na muhali kutaja ni kwamba siasa zetu za vyama, kwamba wananchi wajapata ile elimu ya uraia kuhusu, yani ile civic education kuhusu swala la vyama vya kisiasa, kwamba chama cha kisiasa kiwe nini, sera za vyama hivyo. Sasa watu hawajui sera, wanafikiria sera ni kiongozi wa chama. Sasa ndio unapata hata wakati wa hii michujo ya vyama kwamba mtu unapokuwa kwa mfano kama ni ODM unapokuwa karibu na Raila unakuwa na nafasi nzuri, ANC unapokuwa na Mudavadi inakuwa hivyo na kadhalika. Sasa watu wanapigia debe hawa viongozi na wanasahau sera, na hata utaona katika kupigia kura spika na kadhalika, wanakwenda kwa hiyo miegemeo. Wakati mwingine pengine hata kuwa mtu ambaye yuko katikati, ambaye anakubalika na pande zote kisawasawa, kisera, amesimama na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ya kutaka kujionyesha kwamba ubabe, sisi tuna viti vingi, tunampigia huyu mtu kura nyingi. Na ndio sababu Marende katika ile bunge lingine alionekana kuwa spika shupavu sana, maanake kabla ya kuapishwa alikuwa na ODM kabisa kabisa, lakini baada ya kuingia hapo kuna watu walikuwa wanakataa, hata wanataka hawataki kuapa kwa jina la rais kama Ababu Namwamba, lakini Marende alipokaa hapo kila kitu kilibadilika. Sasa huu ni ugonjwa huu, watu nafikiria wanasiasa pia wanajua hili. Sasa waambii watu nini yao, yani haki yao katika vyama na kadhalika, kwa sababu unasikia mtu amefukuzwa katika chama, mtu anaondoka tu katika chama, mtu anaingia hapa na hama. Sasa hakuna sera ya vyama kabisa. Ndio sababu ni hali ambayo mimi nafikiria wanasiasa wenyewe wamechangia ili kuwe na nafasi ndogo ya watu ambao wanataka kugombania nini. Sasa ile elimu ya uraia ndio iko chini kabisa.
Kwa hivyo Bichachi, unapoangalia sasa, watu wengi wanaona kwamba yule ambaye anatumwa bungeni kweli anaenda kutimiza yale malengo ya chama na kiongozi wa chama ikilinganishwa na yale mahitaji ya mwananchi kutoka mashinani, kwa sababu kama pale Garissa umesikia wakisema kwamba tunataka maji, tunataka barabara, tunataka mambo mengi kama haya. Kwa hivyo katika kubadilisha hali katika bunge inastahili kuanza wapi? Je, kwa yule spika inastahili kuanza katika uchaguzi wa hawa viongozi wa kamati mbalimbali, ama inastahili kuanza na kiongozi binafsi?
Zote hizo zinafaa kuwa zinatumika kwa sababu huwezi tenganisha kiongozi kutoka kwa kiongozi wa chama, kutoka kwa chama na kutoka kwa bunge lenyewe, kwa sababu zote zinafanya kazi kwa pamoja. Lakini lazima tuelewe kwamba cha kwanza, shida ambayo tuko nayo ni kwamba si kwamba Wakenya hawana civic education, kwa sababu kwa wingi Kenya ni nchi ambazo Afrika hii imesoma zaidi. Shida ni kwamba Kenya hakuna participation ya Mkenya wa kawaida katika siasa hadi wakati ambapo wa kupiga kura upo. Na sababu hii imeletwa kwa sababu kila wakati tukikaribia kupiga kura, basi jambo ambalo unaona ambalo ni la kutatanisha ni kwamba vyama vinatengenezwa miezi 6 kabla Ya kura. Sasa imetengenezwa miezi 6 kabla ya kura, basi shida ambayo utapata ni kwamba wale watu ambao watakuwa tunaita wenye chama lazima wakuwe na rafiki ambaye yule alianzisha chama. Kwa hivyo wanajua kwamba ili mimi kuendelea kuishi katika bunge ama kuishi katika maisha yangu ya kisiasa, lazima niwe rafiki wa mwenye chama. Hapo ndo shida inaanzia. Na kwa hiyo unatoa wale wote ambao si rafiki wa mwenye chama ili kuweza kufanya zoezi za kisiasa. Kwa hiyo unapata Mkenya wa kawaida amepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu yeye anajua siasa ni miaka baada ya miaka 5 nikienda kupiga kura. Ilhali siasa inafaa kuwa baada ya kura kama hizi, chama zinafaa kuwa kufanya ile inaitwa interparty democracy, ambapo wanaenda wanachagua viongozi tofauti katika kwenye chama ili waweze kujijenga misuli za kisiasa, ili wakienda kwenye bunge watajua kwamba niliingia hapa kwa sababu wale watu ambao walinichagua kwanza kuwa chairman wa polling station yetu, kisha wakanichagua chairman wa constituency yetu, sasa wamenichagua kuwa MP wa constituency yetu, wale watu nawakumbuka. Lakini kama niliingia kwamba nilipewa hela na nikupewa motisha na mwenye chama, basi nimeingia hapo kwa sababu alikuja kwetu akasema mimi fulani ni tosha, basi nikiingia pale lazima nikumbuke ni yule alinileta hapa, bali si wananchi. Ndio maana kwa ukubwa sana wabunge wengi hawana hofu kusimama mbele ya TV na kusema kwamba mimi nataka kuongezwa mshahara, ila hali tunajua yule ambaye unasema kuongezea mshahara, hata kulipa ile kodi ya serikali ambayo tunaita tax ni shida kwake. Na wanataka kuchukua hiyo kodi ambayo bado anangojelea kupata hospitali, kupata barabara, unataka hiyo kodi uichukue uiweke kwenye mfuko. Na ndio maana anasimama pale anaweza sema vile, kwa sababu yeye allegiance yake haiko kwa watu, iko kwenye mwenye chama.
Na tukianza ulisema pia mwananchi anaweza kumwadhibu. Labda wengi wanajua, na ni vipi ambavyo Mkenya labda iwapo hajaridhika, kwa sababu wengi nimeona wakilalamika kwenye mitandao ya kijamii wakisema sisi kwanza tunataka kuwaondoa kwa sababu walijua kuhusu hili kabla ya wao kuomba kura. Je, mbona hawakuzungumza walipokuwa wakiomba kura?
Ndio.
Mbona wanazungumza sasa? Je, mwananchi anaweza kumwadhibu vipi mbunge ambaye tayari amechaguliwa sasa, hususan wale ambao wanaona kama hawajaridhika nao? Na
Ni wewe hiyo.
Sheria inasema kwamba mbunge akipatikana amefanya kosa ya kisheria, amevunja Article 6 ambayo ni ya maadili, ameivunja, amepatikana na kosa ambalo ni la kisheria, na Mkenya yoyote ambaye ni registered voter katika hiyo constituency anaweza enda kwa IEBC akasema kwamba mimi ningependa kuleta hoja ya kumwondoa mbunge fulani kwa sababu amevunja sheria A, B na C. Baada ya hiyo basi kutakuwa na watu kutengeneza petition na watu waweze kusahihi na kusema kwamba pia mimi nataka aondolewe.
Saini.
Ikifika nadhani ni 20,000 watu wamepiga sahihi, basi kutakuwa IEBC italazimika kuleta uchaguzi mwingine katika constituency hiyo.
Lakini kwa hilo naona bado kuna utata kwa inaweza kuwa ni zile saini 20,000, lakini pia tukumbuke lazima wawe na pengine wakili mzuri sana kuhakikisha kwamba hata zile saini ambazo zinatolewa zinaambatana, yani ziko sawasawa.
Ndio.
Unakumbuka hiyo Okoa Kenya code wakati fulani walitaka kuwe na kura ya maamuzi na walihitaji saini milioni 1 na hazikufika, zilifika, lakini inaonekana kuna watu walikuwa wanachora ng'ombe na kadhalika badala ya kutia saini na kadhalika.
Ile ya Saini milioni 1. Naam.
Sasa lazima pia wawe na yule mtu ambaye anapeleka hiyo hoja kule IEBC, lazima awe vile vile na mwanasheria mzuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika sawa sawa. Bure inaweza kuwa kama wakati ule ambapo Okoa Kenya walifanya mikutano mingi sana Kenya na kadhalika, lakini hawakufikisha hizo saini Milioni 1 walikuwa nazo, lakini sasa wanasema kulikuwa na zingine si saini.
Mm.
Kwa hivyo nafikiria hapo ndio kuna changamoto.
Naam, na katika kumalizia labda tupie jicho kitakachofanyika juma lijalo, kwa sababu wengi wanasema kwamba sasa hivi rais bado hajaapishwa na bado labda huenda hakuna spika wa bunge kwa sasa. Je, wale wabunge wataapishwa na nani? Spika anachaguliwa na nani? Kiongozi wa walio wengi anachaguliwa na nani? Naibu spika anachaguliwa na nani? Na tunatarajia hayo yote yafanyike lini? Kwa sababu ulipowasikia wale wakazi wa Garissa wanaamini kwamba Duale bado ndiye kiongozi wa walio wengi katika bunge la 12. Je, mabadiliko haya tutayaona vipi? Tunatarajia kwamba bunge Alhamisi, nini ambacho kitakuwa kikifanyika?
Tukumbuke uapishaji wote wa rais, wa magavana na watu wote inafanywa na majaji wa judiciary. Hiyo ndio kazi ya majaji. So kwa hiyo kuapisha si lazima rais awe amewekwa kama rais ndio bunge liweze kuapishwa.
Mm.
Cha pili, tukumbuke kwamba bunge lilitawanishwa kutoka kwa uongozi wa rais, kwa sababu ukikumbuka pale kwa awali rais alikuwa pia mbunge, alikuwa anakimbilia kiti na Mwai Kibaki alikuwa mbunge akiwa bado rais, Moi alikuwa mbunge akiwa bado rais, lakini Uhuru Kenyatta si mbunge, ni rais pekee.
Othaya.
Kwa hiyo ukielewa hivyo utakumbuka kwamba zile functions za bunge zinaweza endelea bila ya rais kuapishwa katika constitution yetu vile iko kwa sasa.
Mm. Mm.
Cha pili ni kwamba tukumbuke uchaguzi wa spika na uchaguzi wa kiongozi wa upande wa serikali na upande wa pinzani ya majority na minority ni kwamba ni bunge ambalo lenyewe litaamua.
Mm.
Ndio vigogo wa siasa watasema kwamba tunataka fulani wa fulani, lakini ni bunge lazima lipige kura. Na ningependa kuwahimiza wanasiasa kwa muda huu wachague viongozi wa bunge ambao wanajali Kenya kwanza, si wale ambao tunawaita party diehards ambao wanakufia tu chama bila kusimamia hoja ambazo Kenya zinahitaji.
Mm.
Na nadhani pia waangalie ule muda wa Kenneth Marende, na wote walisema kwamba Kenneth Marende alifanya kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Nadhani turudilie pale ili tuweze kupunguza ile msemo wa tyranny of numbers, kwa sababu kama una nguvu basi yule ambaye unahitaji ni yule ambaye analeta amani, si ugomvi.
Mm. Kwa hivyo sasa tunatarajia kwamba wataapishwa na karani wa bunge kwa mfano.
Karani wa bunge
Mm.
anatongoza hiyo shughuli kwanza ya spika kuchaguliwa. Sasa spika anapochaguliwa ndiye anaongoza kile kikao cha naibu spika, alafu ndio wataanza kufanya yale mambo mengine baadaye.
Shughuli ya naam. Mm. Lakini bado hawataendelea na shughuli za bunge.
Wataendelea.
Wataendelea na vikao bungeni.
Ndio, bunge na urais zilitawanishwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo bunge lazima liendelee, kwa sababu hata kama tuseme koti liseme kwamba turudi uchaguzi baada ya siku 60, tutahitaji bunge kupitisha budget ya IEBC, tutahitaji bunge kuangalia.
Naam.
So lazima bunge liendelee hata kama tutarudi kwa kura na hadi koti inapoamua.
Naam, shukran sana Protas Oyemba, unasema unatazama ukiwa Tana River. Shukran sana kwa kutazama. Mzalendo Mugambi unasema je, nguvu zetu kama Wakenya kikatiba zitalazimisha, unamaanisha lazimisha, umeandika rasimisha, lakini lazimisha vipi kwamba tutakuwa na uwezo wa moja kwa moja? Hivi sasa tu ni maandishi tu. Na la mwisho mbunge James Mutinda unasema bunge la taifa likikosa mwelekeo na kwao cha muhimu ni kulipa vema, kupigana na kuonyesha tyranny of numbers. Heri seneti. Shukran sana. Tunaingia katika awamu ya pili, muda usio kwa mrefu, kwa hivyo usiende mbali. Shukran sana wageni wetu. Naam, usiende mbali.